Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa 11 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema wadau wa michezo Zanzibar wampongeza Rais Hussein Mwinyi. Corona yatibua fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kiduku amtwanga kwa TKO Mthailand Sirimongkon. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Mastaa Simba Sports Club wamkosha Sven. Matokeo, Simba ilishinda mabao 5-0 katika mchezo uliopita. Nimepata wakati mgumu sana ndani ya wiki hii. Matokeo yaliyopita yaliniumiza kichwa, lakini nilihakikisha naangalia tatizo ni nini. Ila nafurahi kwa sasa timu yangu imerudi. Huyo ni kocha Sven. Na habari nyingine nasema Azam yajipa matumaini. Zidane amtetea Hazard. Kaze ahidi makubwa. Na habari nyingine nasema wasanii lukuki kumpamba Dr. Magufuli. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema vita ya namba yaanza kukolea Yanga. Kaze asema mazuri yanakuja. Kagera Sugar Ruvu Shooting zatakata VPL. Mo Dewji achukizwa na waamuzi VPL. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema kazi yazidi kuijenga Yanga. Kagera Ruvu Shooting zatakata. Sven ataja siri ya ushindi Simba. Na habari nyingine nasema kwa heri Sir Sean Connery, mwasisi wa sinema za kijasusi za James Bond. Morrison yaomba radhi mashabiki Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mugalu miezi 6 nje. Sven abadili mfumo. Awatoa hofu mashabiki, ataja mechi ya Novemba 7 dhidi ya Yanga kuwa itakuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine, Kaze na hesabu kali kikosi Yanga. Kumbadili Messi ni ngumu, asema Setien. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema mechi ya watani Kagere Fraga kuikosa Yanga Sports Club Jumamosi. Chama watuliza Msimbazi. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema muda utaongea. Kaze asema Yanga anayoitaka itawaliza wengi. Shooting Kagera zatembeza vichapo. Fides asema Benzema anastahili kuichezea Ufaransa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Kagere Mugalu wastua, Sven atuliza mizuka, awataja Dilunga ajibu. Leo Jumatatu ni Mbeya City versus Ihefu saa 10 kamili jioni. Na habari nyingine nasema Kaze asema utamu mbona bado, ataka rekodi zaidi, Nchimbi freshi. Hapa kuna matokeo ya ligi kuu Tanzania bara ambapo Kagera ilishinda magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, Ruvu Shooting 3 na Coastal Union 1. Dullah Mbabe achapika tena. Beki Manchester United ampa Raheem Sterling 5. Simba ni Mkenya au Mganda? Na ukurasa wa mwisho gazeti hilo unapambwa na habari kubwa inasema too much. Souness amchana Salah kwa kujirusha. Muosha huoshwa na ligi kuu England. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema mkitoka mkatambike, matajiri 6 waunganisha nguvu Yanga. Waunda kamati ni siku chache kabla ya kuivaa Simba.
Posho za wachezaji sasa ni kufuru tupu. Sven asema Yanga lazima wafe Jumamosi. Arsenal FC yaipiga Manchester United, yavunja mwiko Old Trafford. Sven amkabidhi Boko mikoba ya kuiua Yanga. Na habari nyingine nasema Kagere Chris Mugalu waikosa Yanga, Fraga nje msimu mzima.